Kuna tatizo moja tu kwenye uongozi wa shirikisho la soka nchini Tanzania, uongozi huu hautaki kusemwa. Yaani hili ndio tatizo kubwa la muda wote ambao wamekaa madarakani. Hiki ambacho kimetokea kwa Botswana, kuwafanya Botswana wasicheze mechi yao kwenye kalenda ya FIFA, na sisi kama Tanzania tukiwa tumesababisha, kamati ya maadili hili swala msilikalie kimya. Mkurugenzi wa mashindano wa TFF ndiye ambaye ana mobilize, anashughulika na uandaaji wa hizi mechi zote kuchezwa. Alifahamu kwamba tayari amewa approach Central Africa, alifahamu kwamba amewa approach Sudan na akaenda kuwa approach Botswana. Lakini hizi barua haziwezi kwenda popote kama katibu mkuu wa shirikisho la soka hahusiki. Yani hebu ifike wakati Tanzania tuwe na kamati ya maadili yenye nguvu ya kufanya kazi yake. Msishie tu kwenye kuwafungia kina Shafi Dauda, kuwapanishipanishi watu kihunihuni tu ambako mnakufanya. Yani anapaswa mtu kuwajibika, ama mkurugenzi wa mashindano wa TFF au katibu mkuu ambaye ndiye anayesaini hizo barua zote ambazo zinatumwa huko. Tumewakosea Botswana na mlifahamu kabisa kama tumeomba mataifa matatu kwenye friendly games hizi kwenye kalenda ya FIFA. Haya ni mambo ya kihuni ambayo kwa uongozi huu unaoujua angekuwa amefanya mtu mwingine, mngesha kurupuka hapo na kumfungia yani. Mngesha kurupuka na kumfungia. Tumewakosea mno Botswana, na kamati ya maadili iende ikafanya kazi yake. Kuna haja ya kuwawajibisha watu. Mpaka leo hii mechi ya Simba na Yanga msimu uliopita iliwahi kuahirishwa hapo TFF na hakuna mtu yeyote yule ambaye aliwajibishwa. Nyinyi mnapenda kufungia watu. Yaani shughuli yenu kila mtu anayewa challenge huwa mnamfungia yani. Kamati ya maadili kakaeni chini. Muwajibisheni mtu aliyofanya huu ni uhuni. Tulichokifanya kwa Botswana ni uhuni na isiishie tu kimya kimya, mtu awajibishwe.